Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule ipo Mtoni Kijichi, Kinega Street, jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0767 51 61 91. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako. Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Askofu mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 10 kamili za jioni hadi saa 12 na kuanzia saa 2 kamili za usiku hadi saa 4 ni ibada ya maombi. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christus Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana anayaweza.
Andika shinda kushindwa kwa kutumia damu ya Yesu Kristo kama mahakama ya kuhukumu miungu. Lengo la somo ni kukuwezesha wewe uliyeamini uitumie damu ya Yesu Kristo kama mahakama ya kuhukumu miungu dhidi yako. Wakorintho wa kwanza sura ya 5 na ule mstari wa 7. Basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya, kama vile mlivyo, hamkutiwa chachu. Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo. Basi na tuifanye karamu, si kwa chachu ya kale, wala kwa chachu ya uovu na ubaya, bali yasiyochachika, ndiyo weupe wa moyo na kweli. Tuongeze Kutoka sura ya 12 mstari wa 13, halafu tunasoma na mstari wa 12. Tunaanza kusoma mstari wa 13 Kutoka 12, halafu tunasoma na mstari wa 12. Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwemo. Nami nitakapoiona ile damu, nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu nitakapoipiga nchi ya Misri. Mstari wa 12. Maana nitapita katika nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Kwa somo letu linasema shinda kushindwa, kwa kuitumia damu ya Yesu kama mahakama ya kuihukumu miungu. Damu ya Yesu Kristo huwezi kuisoma na kuielewa usiposoma Kutoka sura ya 12. Ili uielewe damu ya Yesu lazima usome Kutoka 12. Pasaka imeanzia Kutoka 12. Pasaka sio sherehe, Pasaka ni sadaka. Kutoka 12, Bwana alitoa maagizo kwa wana wa Israeli, akawaambia watoe sadaka ya Pasaka. Kwa Pasaka kabla haijawa sikukuu ni sadaka. Pasaka kabla haijawa sikukuu ni ibada. Kwa ibada inaweza ikazaa sikukuu. Kwa Wayahudi hawakuanza kusherehekea Pasaka, walianza kufanya ibada ya Pasaka. Biblia tumesoma Wakorinto wa kwanza 5:7. Kwa maana Pasaka amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo. Kristo ni sadaka. Pasaka wetu amekwisha kutolewa. Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo. Yohana 3:16 Biblia inasema kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanaye wa pekee. Alimtoa lini? Msalabani. Kutoka 12:12 Bwana anasema ataihukumu miungu. Kwa nini Mungu ahukumu miungu ya Misri? Bwana alitangaza hukumu juu ya miungu ya Misri kwa sababu ilikuwa inashikilia wana wa Israeli kiroho, kihalali. Miungu ya Misri ilikuwa inashikilia wana wa Israeli kiroho, kihalali, sio kiharamu. Kwa nini ni kihalali? Mwanzo 37 mstari wa 27. Haya tumuuze kwa hawa wa Ishmaeli, wala mikono yetu isimzuru, maana yeye ni ndugu yetu na damu yetu. Ndugu zake wakakubali. Maana yake ndugu zake Yusufu walikubaliana kumuuza na wanunuzi wakamnunua. 28. Wakapita wafanyabiashara wa Midiani, wakamtoa Yusufu, wakampandisha kumtoa katika birika, wakamuuza Yusufu kwa Waishmaeli kwa vipande vya fedha 20, nao wakamchukua Yusufu mpaka Misri. Kwa hawa wafanyabiashara walipita, Yusufu akauzwa. Kwa hawa wafanyabiashara wakaenda naye mpaka Misri, wakamuuza kwa Potifa. Kitendo cha wana wa Israeli kulipwa fedha kiliipa uhalali miungu ya Misri kumiliki Yusufu. Je, Yusufu ni nani? Yusufu ni lango la mzaliwa wa kwanza wa Israeli. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa pili. Biblia inasema kwa wana wa Rubeni mzaliwa wa kwanza wa Israeli, kwa maana ndiye aliyekuwa mzaliwa wa kwanza, lakini kwa kuwa alikinajisi kitanda cha babaye, haki yake ya mzaliwa wa kwanza walipewa wana wa Yusufu mwana wa Israeli. Tena nasaba ilihesabiwa kwa kuifuata hiyo haki ya mzaliwa wa kwanza. Mstari wa pili. Kwani Yuda ndiye aliyeshinda miongoni mwa nduguze, na kwake ndiko alikotoka mtawala, bali haki ile ya mzaliwa wa kwanza alipewa Yusufu.
Kwa ukifuata namba, Yusufu ni mtoto wa 8. Lakini haki ya uzaliwa wa kwanza anapewa. Isaya 54:14. Utathibitika katika haki. Neno haki ni neno la kisheria. Kwa wakati Mungu anataka kuihukumu miungu ya Misri, alikuwa anatafuta haki ya mzaliwa wa kwanza iliyopotelea Misri. Mahakama ni neno la kisheria. Hukumu ni neno la kisheria. Hayo sio maneno ya mitahani. Mahakama ni neno la kisheria, hukumu ni neno la kisheria, haki ni neno la kisheria. Kwa hapa nimesoma Isaya 54:14. Bwana anasema utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Ili usionewe, lazima haki yako isimame. Kwa Israeli alipoteza haki. Walipomuuza Yusufu wakapoteza haki yao rangoni. Kwa wale waliomnunua mzaliwa wa kwanza wa Israeli ndio waliopata haki za mzaliwa wa kwanza. Kwa haki ya mzaliwa wa kwanza waliomnunua walinunua haki ya mzaliwa wa kwanza. Ndio maana ukienda Mwanzo 41, Mwanzo 42, Mwanzo 43, Mwanzo 44, Mwanzo 45, Mwanzo 46, Mwanzo 47, Mwanzo 48, Mwanzo 40, zote hizo unaona Misri ilifaidika kupitia mkono wa Yusufu. Farao alipomuona Yusufu anasemaje? Twende Mwanzo 41. Mwanzo 41 mstari ule wa 38. Farao akawaambia watu wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Swali, Farao alionaje roho ya Mungu ndani? Kwa Yusufu, Misri inaona roho ya Mungu ndani, ndugu zake wanaona karaa ndani ya Yusufu. Kaka zake walimuuza kwa sababu hawakuona thamani yake. Kwa hiyo usipojua thamani iliyoko kwenye damu ya Yesu Kristo, utaifananisha hiyo damu na damu nyingine. Unaweza ukawa umeokoka na damu ya Yesu ipo, lakini hujui thamani yake. Kwa kama hujui thamani ya damu ya Yesu, ni sawasawa na kutokuwa na damu ya Yesu. Kwa Farao anasema tupate wapi? Ndugu zake wanasema liondoke. Kwa kuna watu watakukataa, lakini kuna sehemu nyingine utakubalika. Kuna watu hawataona thamani yako, lakini kuna mtaa wa pili wataona thamani yako. Jithamini ili uthaminike. Wapendwa wengi ukiwadharau wanajidharau, wanaanza kuvunja nazi na roho ya ukataliwa. Wewe unakubalika kwa kila mtu, umekuwa hela. Kwa kama thamani yako wewe hauioni, hakuna mwingine atakayeiona. Kwa Yusufu, hata ndugu zake wakati wanamtupa, yeye aliendelea kuambia mimi ni wa thamani, nitaendelea kuwa wa thamani. Wakamshusha kwenye shimo, baada akaendelea kuwa wa thamani. Nami natangaza jioni ya leo, wewe ni wa thamani, hata kama watu hawaoni thamani yako. Simamia thamani yako, ukaione baraka ya Bwana, ukauone wema wa Bwana. Kataa kudharauliwa hata kama watu wote wanakudharau. Chapa makofi ya heshima kwa Mungu aliye hai. Farao anasema tupate wapi? Ndugu zake wanasema apotelee mbali. Farao anaona roho wa Mungu ndani ya Yusufu, ndugu zake wanaona roho ya ndoto, wanaona dogo anajimwambafa, wakamuita bwana ndoto. Tunza thamani yako ili uione kesho yako. Ili uione kesho yako, tunza thamani yako ya leo. Kwa Bwana akasema nitapita katika nchi ya Misri. Anasema nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza. Kwa nini apige wazaliwa wa kwanza? Ukisoma vizuri Biblia, kiti cha Farao, kiti cha Misri, kiti cha utawala kilikuwa kina sadaka inaitwa mzaliwa wa kwanza. Siku ile alipopigwa mzaliwa wa kwanza, Misri iliachia. Yale mapigo 10 ambayo Bwana aliyapiga Misri, alikuwa anapiga miungu. Kwa pigo la mwisho lilikuwa likupiga pigo la Mungu.
Anayekaa kwenye kiti cha ufalme, mzimu wa utawala. Labda nikufafanulie, mzimu wa utawala, mzimu wa kiti ilikuwa ni sadaka ya mzaliwa wa kwanza wa binadamu na mnyama. Kwa Wamisri walitoa watoto wao wa kwanza kwa miungu ya Misri. Kwa kila aliyekuwa anazaa anakabidhi mtoto wa kwanza, anakabidhi mnyama wa kwanza, inakuwa ni mali ya kiti cha ufalme wa Misri. Kutoka 12 mstari wa 29. Hata ikawa usiku wa manane, Bwana alipiga wazaliwa wa kwanza wote wa nchi ya Misri, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti cha enzi. Kwa kwenye kiti cha enzi ambacho Farao alikuwa anakaa, chini yake alikuwa ni mtoto wake wa kwanza. Akapigwa mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi kwenye kiti cha enzi. Kwa baba ili atawale, sadaka ni mtoto wake wa kwanza. Baba ili awe na mifugo, lazima kila mzaliwa wa kwanza wa mifugo apelekwe pale. Kwa katika wale ambao wanafuatilia vitabu vyangu, nilitaja hiyo miungu, mojawapo ni mungu wa madume ya ng'ombe. Sarapia Godi, dume la ng'ombe, ilikuwa linaabudiwa kama mungu Misri. Kwa yale mapigo 10 yalikuwa yanapiga miungu, kwa lugha nyingine mizimu, ambayo watu walikuwa wanaiabudu watu wa Misri. Kwa hapa tunaona mtoto wa Farao wa kwanza alikuwa ni sadaka. Maisha ya Wamisri yalikuwa ndani ya mzaliwa wa kwanza. Baada ya kufa mzaliwa wa kwanza, wakafa wote. Mzaliwa wa kwanza anapokufa wanasema wote tumekufa. Kwa nini? Maisha yao yalifungamanishwa ndani ya mzaliwa wa kwanza. Kwa wakasema kwa sababu aliyekuwa anatushikilia kafa, tumeshakufa. Lakini wanaoongea kwamba wamekufa wanatembea. Kwa hiyo kuna kifo cha kiroho kabla kifo cha kimwili. Kwa hapa tunachokiona kinafanyika ni kifo cha kiroho. Kumbuka Mungu ni roho na miungu ni roho. Wakorinto wa pili sura ya 10:3-4. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Bwana akafanya hukumu. Ile miungu ilipopigwa, Israeli wakaachiwa. Israeli ni nani? Kutoka 4:22. Najibu swali, Israeli ni nani? Kutoka 4:22. Nawe ukamwambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi, ni mzaliwa wa kwanza wangu. Israeli nani? Kwa hiyo Israeli kama mzaliwa wa kwanza alikuwa ndani ya nani? Ya Yusufu. Kwa vita hii ilikuwa ni vita kati ya mzaliwa wa kwanza wa Mungu na mzaliwa wa kwanza wa Misri. Bwana anasema Kutoka 4:22, Israeli uliyemshikilia ni mwanangu, ni mzaliwa wangu wa kwanza. Kwa sababu ameshikiliwa ndani ya mzaliwa wako wa kwanza, nitampiga wa kwako ili nimkomboe wa kwangu, nitampiga wa kwako ili nimkomboe wa kwangu. Na leo tunampiga wa kwao, tunamkomboa wa kwetu. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Kama hautaelewa maana hiyo vita, huwezi kuipigana. Bwana anamtafuta mzaliwa wa kwanza. Wakati wanauza, waliuza mzaliwa wa kwanza. Biblia inasema walipomuuza mzaliwa wa kwanza, wakatoa na sadaka ya kumuuza mzaliwa wa kwanza. Mwanzo 37 mstari wa 31, wakamuuza Yusufu, wakachinja na mbuzi. Wakaitwaa kanzu ya Yusufu, wakachinja mwanambuzi na kuichovya kanzu katika damu. Wakaenda nayo ile kanzu ndefu, wakamletea baba yao, wakasema, tumeona hii, basi tambua kama kanzu hii ni ya mwanao ama sio. Akaitambua akasema, ndiyo kanzu ya mwanangu, mnyama mkali amekufa, bila shaka Yusufu amelaliwa. Mstari wa 27, turudi Mwanzo 37:27. Haya na tumuuze kwa Ishmaeli, wala mikono yetu isimzuru, maana yeye ni ndugu yetu na damu yetu. Kwa damu ya mbuzi aliyechinjwa Badala ya kuchinjwa Yusuf, ilichinjwa mbuzi. Walimwaga damu ya mbuzi badala ya kumwaga damu ya Yusufu. Wanasema tusimzuru, ni ndugu yetu, ni damu yetu. Damu inabeba uhai. Badala ya kumchinja Yusufu, wakachinja mbuzi. Kwa hiyo wakati mbuzi yule anachinjwa, alikuwa anavaa uhusika wa Yusufu kifamilia. Ukiona mganga anadai mbuzi, maana yake angekudai mtu, lakini anachukua mbuzi. Wakati wanachinja yule mbuzi, maana yake walikuwa wanamchinja Yusufu kiroho. Baba yao alipoiona damu ya mbuzi akaanza msiba. Kwa maisha ya Yusufu yalikuwa ndani ya yule mbuzi aliyechinjwa. Kwa ili Yusufu atoke utumwani, Mungu aliwadai mbuzi. Wakati anauzwa kuna damu. Wakati wanatoka kuna damu. Wakati wanaenda Misri kuna damu ya mbuzi. Wengine pale huwa msomi, mnaona hela, ni hela na damu. Vipande 20 vya fedha na damu ya mbuzi ilimwagika. Wakati Israeli wanatoka ilimwagika damu, wakatoka na vipande vya fedha, wakatoka na vipande vya dhahabu. Mwanzo 37 walitoa fedha, wakatoa na damu. Wakati wa Kutoka 12 walitoa damu, wakatoka na fedha. Kwa hiyo unaona kilichohusika ni nini? Fedha na damu, mali na damu. Kwa hiyo Misri ilishikilia Israeli kiuchumi. Wakati wanamnunua Yusufu, walinunua uchumi. Shida yao ni uchumi, sio nyama za watu. Utumwa. Walikuwa wanawafanyia kazi wa Misri kuwaingizia kipato. Kwa Yusufu ni lango la uchumi wa Israeli. Ndiyo maana unaona fedha inawekwa langoni kabla hajaenda, vipande 20. Yesu Kristo ni lango la uchumi wetu wote. Yesu kabla hajasulubiwa, vipande 30 vya fedha vilitumika. Utumwa wa wana wa Israeli ni utumwa wa uchumi. Walishikiliwa kiuchumi. Hakuna mtu alikuwa anataka maombi yao. Waombe, wanene kwa lugha, hayawahusu. Farao anasema, nani atalima mashamba? Nani atachunga mifugo yetu? Nani atatuingizia kipato? Farao anakataa kuachia kwa sababu ni uchumi wake. Kwa Farao alinunua uchumi. Kwa Yusufu hawakununua boya, walinunua dhahabu, walinunua fedha ndani mwake. Wenzetu hawa wanaona, wakagundua Yusufu ana kitu. Ndio maana unaweza ukaenda kwa mtu akwambia wewe una nyota nzuri. Kaionaje? Kwa macho ya rohoni. Kwa Yusufu ni uchumi. Angalia Yusufu alipokwisha kuuzwa, Israeli ukatokea njaa. Mzee Yakobo na wale wote wakamfuata Yusufu Misri. Wakaufata uchumi. Nataka tufanye vita hapa. Kwa vita ya kwanza ambayo unaiona kwenye Pasaka ni vita kiuchumi. Kwa mzaliwa wa kwanza alipopigwa kilitokea nini? Kutoka 12, twende mstari wa 35 na 36. Wana wa Israeli wakafanya kama lile neno la Musa, wakataka kwa Wamisri vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi. Bwana akawajalia kupendelewa, hata wakawapa kila walichotaka, nao wakawateka nyara wa Misri. Wakorintho wa kwanza 5:7 anasema Pasaka wetu amekwisha kutolewa, yani Kristo. Lengo la Yesu kufa msalabani, lengo la kwanza ni kuihukumu miungu iliyoshikilia haki yako langoni. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 hadi wa 10. Na kutajia lengo la kwanza la Yesu kufa msalabani ni kufanya vita dhidi ya miungu inayoshikilia haki yako kwenye lango. Una haki lakini zimeshikiliwa langoni. Kwa kabla haujadhibitika kwenye haki, lazima ufanye vita. Ufunuo 5:9-10. Biblia inasema wastahili mwana-kondoo aliyechinjwa, ukamnunulia Bwana watu wa kila kabila, watu wa kila lugha na watu wa kila jamaa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani, nao wanamiliki juu ya nchi. Sasa hapa nataka uangalie Damu ya Yesu Kristo inafananishwa na damu ya Pasaka. Pasaka wetu amekwisha kutolewa. Wapi? Langoni. Kwa hapa unatajwa mlango wa kwanza uliokuingiza kwenye miliki ya miungu, unaitwa mlango wa kabila. Kwa kabila ni lango linalotumiwa na mizimu. Kwa unapookoka lazima ufanye vita langoni, na lango la kwanza la kushughulika nalo linaitwa kabila langu. Waamuzi sura ya 5 mstari wa 8. Biblia inasema walichagua miungu mipya. Kulikuwa na vita langoni. Kwa ukienda kwenye kabila lako wanakung'ang'ania. Kwa damu inapelekwa langoni, kuna miungu. Na hiyo miungu iko kwako kwa sababu ya kabila ulikozaliwa. Kwa hiyo kama umeokoka, ni lazima utangaze vita kwenye lango la kabila kwanza. Ezekieli 16:1-9 anasema asili yako ya kuzaliwa wewe dada, asili yako ya kuzaliwa wewe baba inatoka kwa nani? Weka kabila lako. Baba mama hukujizaa. Ndio maana Yesu anamwambia Nikodemo, huna budi kuzaliwa mara ya pili. Yohana sura ya 3 mstari wa 1 hadi wa 12, kuzaliwa mara ya pili ni lazima. Lakini leo ukiingia kwenye ibada ukaba hujazaliwa mara ya pili, maana yake bado miungu ya kwenu inaweza kuwa na haki ya kushikilia. Damu ya Yesu ina matokeo tofauti tofauti kutokana na matumizi. Ndiyo maana damu ya Yesu haikutoka sehemu moja kwenye mwili wake. Damu ya kwanza ilitoka kama jasho wakati anaomba pale Getsemane. Injili ya Luka sura 22 mstari wa 39 hadi 47, wakati anaomba likatoka jasho la damu. Alikuwa anashughulikia nini? Utakula kwa jasho. Mwanzo 3:15 mpaka 24. Bwana anamwambia Adam, kwa sababu umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti niliyokataza, kuanzia leo ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Utailima, itakuzalia michongoma na miiba, na maisha yako yote utakula kwa jasho. Yesu akatoa jasho la damu ili kuondoa struggling ya kiuchumi kwa mtu wa Mungu atakayeokoka. Damu iliyotoka kwenye jasho ilikuwa inashughulika na uchumi mgumu usiwe kwako. Damu ya Yesu ilitoka Getsemane pale kwenye kama jasho, kama jasho, kama jasho, kama hivi, ikatoka damu. Lengo ni nini? Laana ya jasho. Mnaikumbuka? Mwanzo 3 kuna laana ya jasho. Mstari wa 19 wanasema kwa jasho la uso wako utakula chakula. Kwa jasho la uso wako utakula chakula. Ni laana hiyo, sio baraka. Mstari wa 44, naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki akazidi sana kuomba, hali yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka chini. Ukienda kwenye kanisa la Getsemane pale, Yesu alipokuwa amepiga magoti pale, kuna jiwe. Nisikilize. Na lile jiwe mpaka leo lina damu hii iliyomwagika. Panaitwa Grotto of Gethsemane. Na ile miti ya mizeituni iliyokuwepo kipindi cha Yesu mpaka leo bado ipo. Kwa kanisa lililojengwa linaitwa kanisa la mataifa yote. Damu ya pili ya Yesu ilitoka kwenye mikono walipompiga misumari mikononi. Mikono kazi yake ni kushika. Kwa Mika 5:12 Bwana anasema nitakatilia mbali uchawi usiwe kwenye mikono yako. Kwa damu ya Yesu Kristo kwenye mikono inashughulika na mikono ya mwanadamu. Inatangaza hukumu juu ya miungu inayoshikilia mikono. Kuna watu hapa hamshiki hela, na ukishikia hela unasikia unawashwa hapa kwenye viganja, haziji. Kaangalia uchumi wako kama upo. Dalili ya kuwashwa maana yake hela yake ilishaondoka. Nasema leo mikono inawasha nitapata hela, na haupati. Ndio maana wale wachawi na waganga wa nyota wanachukua mikono. Mikono ya mtu ni uchumi wa mtu, ni maisha ya mtu. Kwa damu ile iliyotoka kwenye mikono ikaenda pale. Kumbukumbu ya Torati 28 mstari wa 8 anasema kazi yoyote utakayowekea mikono. Mimi natoa maandiko ili usije ukadanganywa. Wenzetu wanakimbia haraka haraka na kupiga maji, naona kubali, unapigwa mafuta unakubali.
Mimi hapa sitaki mafuta, sitaki maji, nakupa neno litakalokusaidia. Kwa habari ya mafuta, Yesu ni mafuta tosha. Kwa habari ya maji, Yesu ni maji ya uzima. Kwa habari ya chumvi, wewe ni chumvi ya ulimwengu. Kilichobaki nini? Unaweza ukawa na kitu kama hujui matumizi yake, hakina maana. Lazima tuombee mikono yetu. Kazi yoyote, biashara yoyote, huduma yoyote utakayowekea mkono wako itafanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu kuna damu ya Yesu iliyotoka kwenye mikono. Kwa damu ya Yesu inatangaza vita kwenye mikono. Miungu inayoshikilia mikono kikabila, kiukoo, kifamilia inapigwa kupitia damu ya Yesu iliyotoka kwenye mikono. Kuna damu ya Yesu iliyotoka miguuni. Ilikuwa inashughulikia nini? Mwanzo 3:24, Adamu alifukuzwa akaambiwa ondoka. Aliondoka kwa miguu. Miguu inawakilisha umiliki. Miguu inawakilisha hatua za mtu. Lakini Mwanzo 3:15 Mungu anamwambia nyoka, shetani, hawa wazao wa hawa utawagonga visigino. Kwa kila wanapokwenda wasifanikiwe. Kila wanapokanyaga wasifanikiwe. Kila wanapokwenda wasifanikiwe. Kila wanapokanyaga wasifanikiwe. Damu ya Yesu iliyotoka kwenye miguu inaanzisha hatua mpya za kiroho na kiuchumi kwa mtu wa Mungu. Maana yake utembei kwa miguu yake, unatembea kwa miguu ya Bwana. Kwa miguu yako unapoiombea, apply damu iliyotoka kwenye miguu ya Yesu. Yesu anatobolewa miguu, anashughulikia Mwanzo 3:15. Ngoja nisome Mwanzo 3:15. Nami nauweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utauponda kisigino. Kwa wakati Yesu miguu yake inatobolewa, inamwagika kwenda kwenye visigino, ili visigino vyako vitakasike, ili visigino vyako vikombolewe. Nasema visigino vyako vikombolewe. Viambie visigino, sema miguu na visigino, leo nawatakasa. Mtakwenda mnakostahili kwenda, mtakanyaga mnapostahili ukanyaga, na nitamiliki mnapostahili kumiliki. Kwa damu ya Yesu, we miguu yangu nimekufungua, nimekufungua. Naondoa mikatare, naondoa uchawi, hautakuwa kwenye miguu. Makofi ya shangwe na vigelegele. Damu ya Yesu iliyotoka kwenye mgongo, maana walipiga mijeredi mgongoni, ilikuwa inabatilisha magonjwa kwenye mwili wako. Isaya 53 mstari wa 4 na wa 5. Hakika amechukua masikitiko yetu, hakika amechukua magonjwa yetu, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa Yesu alipigwa mijeredi, mwili wake ukaharibiwa, damu ikatoka, ili wewe yale magonjwa ambayo ungeyabeba hayatakuwa kwako, hayatakuwa kwako, hayatakuwa kwako. Utabeba magonjwa, bali unabeba uzima. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu imetolewa kwa ajili ya vita. Kwa leo ninapokwenda kuombea, siombi maombi ya reremama. Leo kuna maombi ya vita kwenye lango lako la ukoo, kwenye lango lako la familia, kwenye lango lako la kabila. Kama miungu inataka mzaliwa wa kwanza, na leo Bwana anakutambua wewe katika Yesu Kristo, mzaliwa wa kwanza, mzaliwa wa kwanza kwenye familia yenu. Utasimama kwenye lango, utamwambia Bwana, yaliyoliwa na parale, yaliyoliwa na madumadu, leo yanakwenda kurejeshwa. Sema amina kwa jina la Yesu. Biblia inasema Kristo amekwisha kutolewa. Anasimama kama mtangulizi, anatufungulia mlango kwenye kabila. Miungu inataka mzaliwa wa kwanza. Labda kama hujui, kaulize baba yako, kaulize mama yako. Mtoto wa kwanza kwenye ukoo, kama hakuna kanisa, hakuna ibada, wanamtaka wananzengo. Usisahau hilo. Nenda kwenye kabila lako, uliza. Kwa usipojua kupambana, mwana wa Mungu, ukapigana vita kwenye lango la familia, utashindwa. Kwa damu ya Yesu inakwenda kwenye lango la kabila. Huko ndiko Yusufu yupo.
Kwa Bwana anapeleka damu, anamfuata Yusufu. Kwa lazima uelewe lango la mzaliwa wa kwanza ni nafasi kiroho, sio mtu. Kama wewe kwenye familia yenu umetangulia kuokoka, wengine hawajaokoka, wewe ni mzaliwa wa kwanza kimbingu mbingu. Kwa hiyo lazima usimame kama mtangulizi. Usimame kama mtangulizi, utamke baraka kinafasi, sio kimtu. Yusufu mtoto wa 8. Tunapoongelea habari ya nafasi, haki ya mzaliwa wa kwanza kinafasi, mwingine anasema haipo, mimi nakwambia ipo. Hiyo ni Biblia. Yesu ni mzaliwa wa kwanza, mtangulizi wetu. Kwa kama Yesu ni mzaliwa wa kwanza, maana yake na sisi tu wazaliwa wa kwanza. Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 40 hadi 47. Kuna miri ya mbinguni na kuna miri ya duniani. Fahari ya miri ya mbinguni ni tofauti na fahari ya miri ya duniani. Ndio maana kuna siku moja utarudi kwenye udongo. Kwa haina maana kwamba ukifa basi mbinguni uendi. Mungu ni roho, na wanaomwabudu watamwabudu katika roho. Kwa position ya haki ya mzaliwa wa kwanza inarudi kwetu kupitia Kristo. Katurejeshea nini? Nafasi ya Adamu. Wakorinto wa kwanza 15, ngoja nisome. Adamu alipotenda dhambi alipoteza nafasi. Mwanzo 3:9, Mungu akamwambia uko wapi? Uko wapi Adamu? Kinafasi. Uko wapi Adamu? Kinafasi, umepoteza nafasi. Wakorinto wa kwanza 15:47. Mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo, mtu wa pili atoka mbinguni. Mtu wa kwanza ni Adam, mtu wa pili ni Yesu Kristo. Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo walio wa udongo. Wewe sura yako, muonekano wako ni wa baba yako na mama yako waliokuzaa. Kwa hapa tuna dongo la Kichaga, kuna dongo la Kipare, kuna la Kihehe, kuna dongo la Kikuria, kuna dongo la Kihaya, kuna dongo la Kigogo, kuna dongo la Kifipa. Kwa Mjaluo asipokuwa transformed anabaki Mjaluo. Kwa Yesu anapoingia kwa Mjaluo, maana yake anataka ambadilishe Mjaluo, asiwaze kama Mjaluo, asitende kama Mjaluo, asiabudu kama Mjaluo, bali aabudu kama mwana wa Mungu. Yohana 1:12, wote waliompokea wamefanyika kuwa watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Kwa kabla haujaamini wewe ni Mhaya, kabla haujaamini wewe ni Mpare, haikuondoa upare wako. Lakini Biblia inasema hautangulii ule wa mbinguni, unatangulia wa udongo. Kwa lazima muhehe hazae muhehe, ndipo Yesu aje ambadilishe muhehe kuwa mtoto wa Mungu. Wakorinto wa kwanza 15:45. Ndivyo ilivyoandikwa. Mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai, Adamu wa mwisho yeye ni roho yenye kuisha. Lakini hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili, baadaye huja ule wa roho. Mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo, mtu wa pili atoka mbinguni. Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo walio wa udongo, na kama yeye alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walivyo walio wa mbinguni. Na kama tulivyochukua sura yake yule wa udongo, kadhalika tutachukua sura yake yeye wa mbinguni. Kwa habari ya nafasi, kwa baba mama, wewe ni lango, ni lango la kiroho ambalo lazima lifanye vita langoni. Kama unataka ndugu zako waokolewe. Sisi tuna miungu yetu ina majina, na nyinyi mna miungu yenu ina majina. Na miungu bahati nzuri inaongea Kiruga, haisikii Kiswahili. Kuna utaratibu. Peleka damu kwenye lango. Wakristo wengi hatu apply formula. Wenzetu wamejenga madhabahu, kila mwezi wanamwaga damu. Sisi tupo tu hatufanyi chochote. Matokeo yake wanakucheka. Sasa alijifanya mjanja, alifanya mrokole, kafika wapi? Mbona? Na hapa kuna baadhi ya watu nitawaombea, mnajisikia kurudi kijijini nyumbani kwenu. Yaani hapa ni kwamba tu mambo yako hayajakaa vizuri, lakini unatamani urudi kwenu ukae huko huko. Kwa nini unataka ukae kwenu? Hujawahi kuhama. Wakolosai 1:13. Kristo alituokoa toka nguvu za giza akatuhamisha. Wewe umehama lini? Angalia ndoto zako usiku, unaota uko wapi?
Shule ulikosomea primary, unaota huko kijijini, mara kwenye majarubu unavuna mpunga, mara unavuna pamba, mara unavuna kahawa, mara unakula ndizi Kagera, mara unywe rubisi kwenye vigata, lakini umeokoka. Lakini ndoto zako unaporara ndio zinakuonyesha unakorara. Ukilala ukajikuta huko Tukuyu unaongea Kinyakyusa, jua huko Tukuyu. Usifanye mjanja unakemea kizunguzungu, kemea Kinyakyusa pale. Unaweza ukaona kabisa mazingira na umeokoka. Mchungaji wako huwezi kumwambia kwa sababu amekuambia hivi vitu hakuna, lakini ndoto zinaonyesha vitu vipo. Kwa vita ipelekwe langoni. Kama unalala unaota wanafunzi uliosoma nao, unaona si mnaongea, unaona si mnafanya vitu gani, jua bado huko shuleni haujamaliza shule. Kwa kuna miungu inakamata watu kwenye kijiji. Ndio maana kila kijiji kina eneo la kufanya gulio. Unajua magulio, Roko Market, uchumi kijiji huko pale. Na ukitaka kuelewa nenda kijijini kwenu pale ambako kwenye amjajaro. Wanako jajara jajara pale. Kwenye market, sisi tunaita mjajaro, mjajaro kule kwetu tunaita mjajaro. Pale ndo kuna shughuli pale. Unaenda pale unaomba, unahamisha uchumi wote. Alafu niambie usiku kama utalala. Kwa sababu wanataka usiombe, nenda kaombe pale wanakofanyaga mjajaro. Kwa sababu uchumi wote wa kijiji huko sokoni. Nenda kwenye chama cha ushirika cha kijijini kwenu kaombe pale, chukua kaudongo, omba, kamata uchumi, uone kitakacho kutokea. Chama cha ushirika kipo na Roko Market zipo na hakuna maendeleo kijijini. Usije ukawadharau wakoloni. Wakoloni walipokuja walienda kwa machifu wakanunua watu. Waliwapa sadaka wakawapa watu. Waliwapa sadaka wakawapa ardhi. Waliwapa sadaka wakawapa nchi. Kwa kama tunataka kurudi, lazima turudi kwenye sosi, kwenye lango. Kwa vita iende langoni. Kwa kama damu inaenda kwenye kabila, usipuuze kabila. We ni nani kwenye kabila lako? We ni nani kwa baba na mama? We ni nani kwenye ukoo wenu? We ni nani kwa mama yako? We ni nani kwenye ukoo wenu? We ni nani? Wanakuona kama nani? Wanakutambua kama nani? Yusuf aliuzwa na nduguze, wewe unauzwa na nani? Kuna watu maisha yenu yamekwamishwa tokea mlikozaliwa, kwa ndugu zenu ndio waliowapiga bei. Lakini leo mimi Mungu ameniambia nitakufundisha kitu kingine kuhusu ardhi. Akaniambia kabla hujaenda kwenye ardhi, waambie kwanza wapige miungu. Hawa hawana ardhi tokea walikotokea, walishavurugwa toka vijijini hawa. Kwa wako mjini wanabumbwiga bumbwiga, ndio kubumbwiga bumbwiga, kuzurura zurura tu. Bwana anasema amemeza mali, iko mali ilimezwa, naye ataitapika. Bwana ataitoa tumboni mwake tena. Iko miungu inameza mali, iko miungu inamiliki watu na uchumi. Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 9. Yesu alifanyika maskini kwa ajili yetu ili wewe na mimi tufanyike matajiri. Akawaambia wana wa Israeli, bado kitu kimoja, nendeni ukawaambie wana wa Israeli, kila familia waandae sadaka, sadaka ya Pasaka. Wakaandaa ile sadaka mwana kondoo. Ingawa walichinjwa kondoo wengi, alihesabika mwana kondoo mmoja. Alikuwa anatafutwa mzaliwa wa kwanza tu, kondoo mmoja, ili awabebe kondoo wengi. Kila familia ilitoa sadaka. Jumapili ya Pasaka, toa sadaka kwa ajili ya familia yako. Ayubu 1:5. Ayubu huamka asubuhi na mapema na sadaka za kusogezwa kwa idadi ya watoto wake ilivyokuwa. Anaomba, anasema, Mungu, yamkini wanangu hawa wamekengeuka, wametenda dhambi. Anawaombea, anawatakasa, anawashikamanisha watoto wake na marango ya mbingu. Na sisi sikukuu ya Pasaka tutatoa sadaka kwa ajili ya watoto wetu. Una watoto watano, watolee sadaka, kila mmoja sadaka yake. Mshikamanishe kwenye damu, asifuatiliwe na miungu iwayo yote. Kila atakapokwenda awe amezingirwa na ukuta wa moto. Zekaria 2:5. Faida ya kutoa sadaka ya Pasaka, Mungu atamzingira mtoto wako kwa ukuta wa moto. Anasema nami nitakuwa ukuta wa moto kuwazingira pande zote, na utukufu wangu utakuwa ndani mwako.
Unapotoa sadaka ya Pasaka, faida nyingine, watoto wako watafundishwa na Bwana. Isaya 54:13 anasema na watoto wako watafundishwa na Bwana. Kwa sadaka ile inamshikilia mtoto kila mahali alipo, atakuwa anamkumbuka Bwana na Bwana atakuwa mwalimu wake. Faida nyingine ya kutoa sadaka ya Pasaka kwa ajili ya watoto wetu, familia zetu, Isaya 54:17, kila silaha itakayofanyika juu ya mtoto wako haitafanikiwa. Farao anamwambia Musa, nendeni nyinyi watu wazima, tuachieni watoto. Unaweza baba na mama mkawa mmeokoka, mnasali vizuri, ni Wakristo. Angalia kizazi chenu, hakitaki Mungu. Tunawaleta kanisani watoto kwa bakora, wanaabudu kwa bakora, ukizubaa hawaji ibadani na wamezaliwa kanisani. Unafikiri una mtoto pale? Adui kashatembelea, hawataki ibada. Kwa lazima ile miungu inayofuatilia kitu cha kiroho kwa mtoto wako, tunamwambia we miungu koma. Uchawi, uganga, mambo mabaya ambayo watakuwa wanamshambulia mtoto wako yanadakwa. Kinachodaka kitu kimoja wapo ni sadaka. Faida ya nne, twende. Unapotoa sadaka ya Pasaka kwa ajili ya watoto wako, kila mmoja sadaka, faida yake nini? Mungu atawafungulia watoto wako njia iliyonyooka. Iwe ni kwenye elimu itanyooka, iwe kwenye ndoa itanyooka, iwe kwenye maisha ya kawaida itanyooka. Iko njia iliyofungwa na kuna njia iliyonyooka. Ezra 8:21-23. Walipofanya ibada, wakafunga, wakaomba, walijiombea wenyewe kama wazazi, wakaombea na watoto wao. Kwa hakuna ibada ambayo haina sadaka. Leta watoto wako kwa imani. Hata kama wako shuleni, mwambie Mungu, mwanangu wa kwanza, mwanangu wa pili. Kumbuka, wakati Yusufu anauzwa, baba yao hakuwepo. Kwa hiyo watoto wana maamuzi, wanaweza kuamua vibaya, wanaweza kuchukiana, wanaweza kuchimbiana mashimo, lakini ukiwatolea sadaka watapatanishwa na Mungu. Maana yake lugha yao watasikilizana wao kwa wao. Sikiliza, umoja wa familia ukivurugwa unajengwa mnara wa Babeli. Kasome Mwanzo 11. Alisema tuwachafulie usemi wao kwa wao wasikilizane. Nenda kwenye familia yenu, unaweza ukashangaa watoto wa baba mmoja mama mmoja wanapigana vipepsi mpaka unashangaa. Hawasalimiani, wanaendeana kwa waganga. Shida, tumbo la mama lililogwa. Kwa mama uliyezaa, bila kujali watoto wako wakoje, beba sadaka za watoto wako. Tuwachafulie usemi wao kwa wao wasikilizane. Kama una watoto hawasikilizani, Pasaka hii ni wakati wa kulia. Msalaba unaleta mapatano, lakini lazima uwapatanishe wewe kwa maombi na sadaka. Kama watoto wako wanaelewana, ongera sana. Lakini mimi nimeshuhudia mama mmoja analia, watoto wake hawamsikilizi. Anaambia mchungaji, mimi nimezaa hasara, sina mtoto anayeniangalia hapa, hawanipendi. Lakini kibaya zaidi, wao wenyewe wao kwa wao hawapendani. Kwa mzazi analia, anatamani mtoto wa kumshika uzeeni hayupo. Hasara ameipata wapi? Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, na uzao wa tumbo lako umebarikiwa. Kasome Injili ya Luka sura ya kwanza. Sio kasema ni sara ya Roma, sio ya Roma, hiyo ni sara ya Bwana. Walichukua sara ya malaika, salamu ya malaika. Malaika anamsalimia Mariam, salamu Mariam, umejaa neema, Bwana yu nawe, na uzao wa tumbo lako umebarikiwa. Alikuwa na mimba. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Kwa imani ndiye inakupa assurance of tomorrow. Kwa leo ukivuruga imani yako, utaenda kuzaa sinema. Kamuulize Rebeka. Kamuulize Rebeka ugomvi wa Esau na Yakobo tumboni kwa mama. Kwa mama akabeba mimba, lakini uwanja wa ndondi. Dogo anaruka na mtandika braza na braza anamkanyaga mdogo wake. Mama akasema mimba za siku hizi hizi, ngoja niende kwa Bwana. Akaenda kwa Bwana, amwambia Mungu, nimebeba nini? Ngoja tukasome kaandiko kazuri kale. Wewe unasubiri mtoto azaliwe ndio mtolee sadaka. Mwanzo 25 mstari 21. Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa, naye Bwana akamuitikia. Rebeka mkewe akachukua mimba, watoto wakashindana tumboni mwa mama yake.
Naye akasema ikiwa ni hivi kuishi kwa nifaa nini? Akaenda kumuuliza Bwana. Bwana akamwambia, mama, mataifa mawili yako tumboni. Kumbe taifa linazaliwa. Kabila mbili za watu wamefarakana tangu tumboni mwako. Kwa unaweza ukazaa mafarakano baada ya mapatano, lakini kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika, Bwana aondoe laana ya mafarakano kwenye kizazi chako, aweke roho ya mapatano kwenye kizazi chako. Uliowazaa wapatane. Hakuna kitu kibaya baba kushuhudia ugomvi wa watoto wako, mama kushuhudia ugomvi wa watoto wako. Karne hii kuna watu wanakula tumbaku. Acha bangi, bangi afadhali, tumbaku. Kwa unakuta kijana mtanashati anakula ugoro. Lakini mnafahamu nyinyi wa zamani, ugoro si unatumika kwenye matambiko? Ugoro unatumika, tumbaku inatumika nyumbani huko. Itabe yo mzee obugoro bw'omukaikuru. Kienda kuoa unadaiwa tumbaku, unadaiwa na ugoro, ili watoto wako wawe tumbaku, wawe ugoro. Mimi nimekulia kijijini, naongea mambo ya nyumbani. Inawezekana umezaliwa Dar na bado uko Dar. Kumbuka nyumbani kuna tumbaku baba. Wazee walikuwa na kiko. Ukienda kuoa wanakuambia tunataka ugoro wa bibi. Wewe unajifanya mjanja, unatoa 5,000. Katika ulimwengu wa roho umetoa ugoro. Ulitakiwa kukataa kwamba sisi tuliookoka hatutoi ugoro. Kwa eneo la ugoro mruke. Tuliokoka hatutoi mahari ya ugoro. Lakini wewe unasema sitoi ugoro, unatoa 5,000. Ni ugoro ule ule. Kwa lazima uwe na maamuzi, wakupe mke au wape ugoro. Kwa ndoa nyingi tulizo nazo zinaanzia kwenye mizimu, ndo zinaletwa kanisani. Kondoa ya kwanza ni ya mizimu, ya pili ya kanisa. Yenye nguvu ni ipi? Ya kwanza. Ndio maana ndoa siku hizi hazikai. Kabinti kanaolewa, baada ya siku mbili kanataka kwenda nyumbani. Mzimu. Na unakauliza kameokoka, kanakwambia Biblia yangu inaruhusu kuacha na kuoa tena. Hamjaona? Ama tapeli mitume wanaoa wake wawili wawili sasa hivi. Biblia inasema Bwana aliweka mke mmoja, mme mmoja. Lakini leo hawa wala ugoro hawa wanaweza kuwa na ndoa za mitara, lakini sababu inayosababisha ni mamizimu. Oh, mchungaji, waliokoka wana mizimu kibao. Mizimu usipoidhibiti inabaki. Bwana anasema uingoe. Wewe unaifuga, unailisha ugoro wa mahali. Siku ulipoenda kuoa ukatoa ugoro, mzimu ulirudi wa bibi. Sadaka ni kiunganishi kati ya anayeabudu na Mungu wake. Ni kiunganishi. Asionekane mtu mikono mbele zangu mikono mitupu. Usiende mbele za Mungu mikono mitupu. Maombi yoyote yanaambatanishwa na sadaka. Uwe ukiamka asubuhi unataka kwenda kazini, toa sadaka. Fungua lango lako la siku, au komboi lango lako la siku, unafungua lango lako la siku. Kwa usikopi mafundisho ukavuruga fundisho. Yesu ni lango, nasi tumechukua, tuko kwenye lango kama mzaliwa wa kwanza, na Yesu ndiye mtangulizi. Sasa kwenye lango kuna vitu gani? Ndio nimejaribu kufundisha kwamba lazima tufanye vita langoni. Lakini ya mwisho, faida inapatikana Kutoka 23 mstari wa 25 26. Unapotoa sadaka ya Pasaka, Bwana anasema nitakubarikia chakula chako, nitayabarikia maji yako, nitakuondolea magonjwa yote yasiwe katikati yako, hata kuwepo mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa, na siku zako za kuishi nitazitimiza. Sasa fundisho hili la leo ni fundisho la kivita. Wapi mlango wako umefungwa? Inua mikono yako juu, tunakwenda kuomba sasa. Rudia maneno haya. Sema, "Ee Bwana Yesu Kristo, Bwana ulisema wewe utafanya hukumu, utahukumu miungu yote, na leo ninainua mikono hii, ninaomba kwa damu yako Yesu, ninajitenga na miungu ya kabila langu, na miungu ya ukoo wangu, na miungu ya familia yangu. Leo nainyang'anya haki. Tangu leo ninakukataa we mzimu, Mizimu ya kabila toka, mizimu ya ukoo toka, mizimu ya familia leo na wakataa kwa damu ya Yesu Kristo. Akili zangu, maisha yangu yaachilie. Achilia kipawa, achilia karama, kila ulichokishikilia leo kiachiliwe kwa damu ya Yesu. Wewe miungu ya wanadamu, nakataa haki yenu, naibatilisha. Hamtanimiliki mimi na uzao wangu, hamtanimiliki kwa damu za mbuzi, hamtanimiliki kwa damu za kuku, hamtanimiliki kwa damu za watu. Leo napambana na kiti cha enzi cha machifu, kiti cha kabila kwenye masoko ya kwenye vijiji mlituweka kwa jare na vitofu. Leo nakataa agano lao, agano lao walikoniuza. Leo naita damu yako Yesu inene mema. Inua mikono yako juu, tulia. Baba, umeniambia nifanye vita. Nageuza ibada hii sahihi kuwa ibada ya vita. Malaika wa vita msimamao mbele, shuka sasa. Nafanya vita dhidi ya miungu, nafanya vita dhidi ya miungu. Yeye aliyeshikiliwa kwenye lango la kijiji, piga kelele kwa jina la Yesu akuachie. Uliyeshikiliwa kwenye tumbo, pale kwenye kona, pale kwenye kona, pale kwenye mbuyu, pale kwenye mbuyu. Wewe tumbo la mama, piga kelele. Ulishikilia ndoa kwamba watoto hawa hawataolewa. Siku ulipoolewa walipewa tumbako, walikufunga tokea tumboni kwa mama yako, hakuna ndoa. Piga kelele kwa jina la Yesu. Navua ndoa yako, walikupa shera, naiona shera, napambana na miungu ya ndoa. Walikufanya malkia, unazalia nyumbani. Leo napiga hilo lango, lango la kuzalia nyumbani. Napeleka vita, napeleka damu kwenye lango la uzazi. Walisema hawa watazalia nyumbani. Piga kelele pale kwenye kona, pale kwenye kona, pale kwenye kona. Napiga lango lao, napiga lango lao, lango la mizimu. Anza kuachilia kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, mtu kwa mtu, napeleka damu kwenye hicho kiti, napeleka damu, napiga lango. Waachie ndoa yako, waachie ndoa yako. Naenda kila mkoa, napiga magurio. Walikamata uchumi, walikamata mashamba, walikamata maisha yako. Leo napeleka damu, damu ya Yesu Kristo, naipeleka kwenye kijiji, kwenye lango, kwenye lango, kwenye lango. Walisema hawa hawatasoma, naita ambao walizuiwa kusoma, piga kelele. Walikamata karama, walikamata kipawa. Rikatakasaka, umepewa damu, taja damu ya Yesu inanena mema. Omba sasa. Oh, robotokorabaka rakatakara. Inua mikono yako juu kabisa. Naomba kiti kimoja nikae. Inua mikono, najua ninachokisema. Yeye aliyenyang'anywa kiti, walisema ukai kwenye nafasi, nami sai nafanya vita ya kinafasi. Wewe pepo uliyekaa kwenye kiti, mmezuia daraja la mtu huyu kupanda na kuona unanyang'anywa kitu, nafasi yake anakaa mtu mwingine. Wako watu wawili wenye ndoa ambao wanaondolewa kwenye ndoa. Kuna mwingine umechumbiwa, kuna barua naiona, lakini wamesema utaishia kwenye barua, hakuna kuolewa. Nafasi ya kiti cha ndoa imechukuliwa. Barua ilipokuja waliipeleka kwa mganga, wamesema mchumba amsahau, mchumba amsahau.
Namuona dada ndoa yake imewekwa kwenye chungu. Napeleka damu kwenye hicho chungu. Wewe chungu pasuka. Nakiona kiti cha malikia kina damu nyingi. Wametaja na jina lako kwenye hizo damu. Tabora, Tabora. Napambana miungu ya Kinyamwezi. Piga kelele kwa jina la Yesu Kristo, kiti cha Wanyamwezi kikuachie. Kakakaramako saka raka shaka ramako rika taka saka rama. Napiga utumwa wao, napiga utumwa wao, naipiga ile Tabora, naipiga ile Kigoma, anunua uchumi wetu, napiga rango rao, riaka saka rama kosa rabo shaka rama kasikarabas. Inua mikono yako, sema we kiti kwa sauti, we kiti. Rudia tena, we kiti uliyeshikilia kesho yangu, toka, toka. Anza kupiga kiti ofisini kwako, piga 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 piga. Nachomoa nyoka kwenye mguu wako, toka joka kwa jina la Yesu, toka joka kwenye miguu. Ulisema aingie ofisi hii, kemea, ombea miguu yako, kemea, ombea miguu yako, peleka damu kwenye miguu. Omba dada mwenye miguu, ombea miguu yako, ndiyo imefungwa. Waliweka miungu mipya langoni, unakopita wameroga. Piga hiyo miguu yako na peleka damu ya Yesu Kristo. Orabako sakaraba, orabaka sakaraba, rianda rabako saka, rianda raba sandaraba. Fungua miguu ya elimu, fungua miguu ya ndoa, fungua miguu ya kazi. Omba kama mtu wa imani na kufungua leo hiyo miguu yako. Utaketi mahali wanapoketi, utatawala mahali wanapotawala. Na ondoa uchawi kwenye miguu. Joka mwana majoka, pigwa ondoke kwa damu ya Yesu Kristo. Orabako sakaraba, rianda raba sandarabako, orabako sakaraba, rianda raba sandaraba, orabako takaramako. Na kuketisha leo kwenye nafasi yako pale ulipoondolewa, hii miguu inafunguliwa. Utatawala vinavyotawalika, utamiliki vinavyomilikika kwa damu ya Yesu Kristo. Orabako sakaraba, rianda rabako sakaraba, robotaka sakaraba. Ombea miguu yako Baba, tunaweka damu kwenye miguu, tunaweka damu inenayo mema Bwana. Tunaondoa joka, tunaondoa aliyetuuma visigino, toka kwenye kisigino, achilia hicho kisigino. Ikarama kosa karama sairabosh. Inua mikono. Kuna mtu mikono yake na fedha nyingi mno, wamekugawana kitaifa na kimataifa. Kuna mtu umenyang'anywa fedha, kuna mtu umenyang'anywa uchumi wa kimataifa. Wewe nyosha mikono, kuna malaika wanapita. Usije ukafikiria hiyo mikono uwe inawasha tu. Huna mkono. Kuna mtu mikono yako naiona iko Maskati Omani. Operation, piga kelele, achia. Inua mikono. Leo narudisha fedha na uchumi kwenye mikono yako. Leo narudisha fedha na uchumi kwenye mikono yako. Nyosha mikono. Na hii achilia nguvu kwenye mikono yako. Waganga wa nyota waliochukua nyota yako kwenye mikono. Raka shaka ramakosaka. Nyosha mikono. Nyosha, nina mamlaka katika Kristo Yesu. Nyosha. Ulishikwa na babu na bibi, walikuuza kwenye mlango wa utumwa wa kisultani. Napiga masultani. Wewe nyosha mikono. Nyosha mikono, nyosha mikono. Nyosha mikono, nyosha mikono. Nyosha mikono. Kuna mtu ameuzwa. Naona kafara kubwa limefanyika. Walikufanyia kafara kubwa kinyume. Namuona mtu unashikana na mtu mkono. Inua mikono yako, sema, mikono yangu leo rejeshewe utajiri, heshima, urejeshewe. Narejesha, narejesha.
Omba kurejesha kwa dakika mbili, omba kurejesha ulichopokonywa. Wote leo narejesha ulichopokonywa. Mikono, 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 mikono iliyozuia iunganishe mikono. Robo toko saka rabako, na mimina damu kwenye mikono. Mikono yako inaachiliwa sasa. Leta mikono, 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 naweka damu kwenye mikono, ufunguliwe na umiliki tena kwa damu ya mwana kondoo. Inua mikono yako, ita damu kwenye mikono yako. Ribo saka rabakota, ribo taka saka rabakosa. Damu inawekwa kwenye mikono yako, utamiliki vinavyomilikika. Damu ya Yesu iliyotoka kwenye mikono tunaiweka kwenye mikono yako, utakula kwa kutaabika. Bwana anagusa mikono yako. Robo saka rabakata karaba. Fedha nyingi uliyonyang'anywa narejea kwenye mikono yako, na ipiga mataifa na kimataifa walishirika uchumi wako. Leo uchumi wako unarudi, umaskini wao na warudishia wao kwa damu ya mwana kondoo. Inua mikono yako, ombea mikono yako. Riaka saka rabako, ulichonyang'anywa kinarejea. Robo saka rabako, rianda rabaka saka raba, robo taka saka raba, rika taka rama saka raba. Weka makofi ya shangwe kwenye mikono yako. Una maumivu kwenye kiuno, lakini kama vile umefungwa kitu kama mkanda. Maumivu ya hapa yanatoka nyuma yanakuja mbele, kama vile umefungwa mkanda. Beba huyo tayari. Inua mikono yako juu. Maumivu. Kama una maumivu ya kwenye kiuno, simama, shika kiuno chako hivi. We pepo uliyekaa kwenye kiuno, Bwana ulisema unatikisa mbingu. Bwana ulisema unatikisa bahari. Naona mshale unapigwa. Naona mshale unapigwa kiuno. Na kuapisha kwa jina la Yesu. Shika kiuno chako, uliye na kiuno. Ninaondoa maumivu. Nachomoa mapepo yote yaliyokuvaa. Ulienda kijijini wakakupigia kijijini. Walifanya na kutandikia ulale, kumbe wamekutandika. Leo nachomoa. Sema we maumivu, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Chomoka, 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 chomoka kwa jina la Yesu. Chomoka kwa jina la Yesu. Chomoka, chomoka. Uliwekewa nyoka, chomoka joka, chomoka joka, chomoa, chomoa, omba, chomoa, chomba, chomoa kwa damu ya Yesu. Wanachomoka kwenye kiuno chako, wanachomoka. Chomoa, chomoa, chomoa. Hujaomba bado, hujafanya vita hata kumwaga damu. Chomoa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo tunachomoa mshale kwenye kiuno chako. Hebu omba, kemea chako, sema ee Yesu, leo nimeshinda, nimeshinda. Makofi ya shangwe na vigelegele.
Haleluya, tunamsifu Bwana, vigelegele na shangwe. Haleluya.
Sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Askofu mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 10 kamili za jioni hadi saa 12 na kuanzia saa 2 kamili za usiku hadi saa 4 ni ibada ya maombi. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana anayaweza.
Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare. Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule ipo Mtoni Kijichi, Kinega Street, jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0767 51 61 91. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako.
Sasa waweza pata nakala ya vitabu mbalimbali vya mafundisho ya Bishop FJ Katunzi vinavyopatikana Maandiko Bookshop iliyopo katika Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Azania Fronti, posta ya zamani, mkabala na Benki ya Maendeleo, au waweza piga simu namba 0710 11 28 49 au piga simu namba 0654 48 02 00 au 0712 17 54 87 au kanisani kwa Mchungaji Katunzi, Christos Assemblies of God CAG Kijichi. Asante.
Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule ya St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako Hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana.